Naitwa Amani, ni mmoja kati ya watu wa masoko wa GSM. Ninapenda kuchukua fursa hii kumkaribisha Diamond Platnumz kuzungumza machache kuhusiana na uzinduzi wa tangazo letu la Danube pamoja na tangazo letu jingine la Baby Shop. Karibu sana.
Unakaribisha tu eh?
Yes,
Ongea cha mdogo wangu.
Habari za mchana mabibi na mabwana. Kwanza kabisa niwashukuru sana kwa wote kufika hapa. Tunaamini mna wajibu tofauti tofauti, lakini kwa kututhamini na kutusupport mkaamua kufika. Kabla sijafika mbali, cha kwanza kabisa mimi ningependa sana sana niwashukuru GSM kwa sababu naamini kabisa walikuwa na uwezo labda pengine kutafuta watu wengine tofauti tofauti, wasanii walikuwepo nje, lakini wakasema kwa nini waende nje, kwa nini wasitafute mtu kutoka hapa Tanzania, balozi kutokea Tanzania, ambapo uwepo wangu mimi ubalozi katika hili pia inaongeza thamani katika tasnia yetu ya muziki, inaonyesha jinsi gani pia wanaangalia wanaanza vipi kunyanyua sanaa za nyumbani. Ukiacha na hivyo, unajua hapa katikati kumekuwa kuna kasumba ya watu wengi wakiwa wanatafuta vitu vya ndani, furniture na nini, wanapenda paka waende nchi za nje. Wanataka waende Machina, wanataka waende Dubai, mawapi na sehemu zingine tofauti tofauti, kwa kiamini kwamba ndio wanapata vitu unique na bora. Na nafikiri walitazama hilo wakaona kuna udhaifu katika maduka mbalimbali, basi wakaamua kuleta bidhaa ambazo zinapatikana nzuri, ambazo kwa bei nafuu kabisa, na nisiwe mnafiki wala muongo, mimi ni miongoni mwa watu ambao nimenunua vitu hapa juzi, licha tu kwa balozi, sikutaka slope ya kuomba bure, nikanunua hapa hapa. Kwa kununua inaonyesha ni jinsi gani kwanza kuna bidhaa nzuri na kweli mwenyewe nimezikubali. Na kama mimi na timu yangu mara nyingi hatukubaliki tu kufanya kitu kutangaza kitu ili hali hatujakubaliana nacho kwa quality zake, kwa sababu zinaweza kutia dosari brand na kila kitu. Lakini mpaka sisi kukubali na hapo kusema hapa inamaanisha kama nina bidhaa nzuri. Uacha tu uzuri wake, lakini kitendo cha wao kuthamini kuona kwamba Watanzania wanataka vitu vizuri, lakini pia zile zina gharama nafuu. Ina maana kuna vitu vizuri alafu vina gharama nafuu. Kwa mfano ukiangalia masinki ya choo, vitasa na vitu tofauti tofauti, vitu ambavyo pengine tunaviona katika majumba ya Big Brother kule tulikuwa tunaonaga katika movies za wazungu. Sasa hivi tunavyo Tanzania, lakini tunapata kwa bei nafuu ambapo huwezi kuitegemea. Kwa hiyo kama nilivyosema viongozi wangu hapa leo tutatambulisha rasmi tangazo. Katika tangazo hilo ambalo tumefanya mimi, nimefanya Zari, kuna watoto wetu pia humu ndani, katika kuonesha ni namna gani labda familia pia yenyewe kabisa imeunga mkono ili swala na kukubaliana na bidhaa zinazopatikana hapa. So labda niwatangazie na kuwaambia wananchi wote wa Tanzania kwamba Danube Home ndio sehemu pekee unaweza kupata vifaa vya nyumbani. Ninapozungumzia vifaa vya nyumbani inamaanisha vifaa hata vya masofa, furnitures, masinki, mavitu vyote vinavyosababisha nyumba ipendeze na mgeni akiingia anaona basi kaingia nyumba ambayo ina kidogo hadhi fulani. Mimi maneno yangu yalikuwa machache ni hayo. Hapa viongozi wa kazi ya maneno mengine Bwana Mendes na maneno mengi.
Bwana mimi nashukuru sana kwa kushirikiana na GSM kwa kukamilisha hii zoezi. Na nitumie fursa hii kwa sababu ya media mko hapa. Haya matangazo mnayoona hapa yaliyozinduliwa leo yamefanyika na kampuni ya Wasafi Production na sio makampuni ya nje. Kwa hiyo ushirikiano mwingi unafanyika hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo vitu vyote vinawezekana. Kwa hiyo hicho ndio nachoweza kusema, na nashukuru sana kwa mchango wenu GSM kwa kushirikiana nasi. Na Zari alitakiwa awepo hapa, lakini kwa bahati mbaya au nzuri hayupo, lakini ni mmoja ni watu ambao wameshiriki katika zoezi hili kulikamilisha. Nadhani ni wakati mwafaka kuli.
Sawa. Nashukuru.